Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Angela Kairuki amelipongeza Jeshi la Kujenga Taifa kupitia shirika lake la uzalishaji mali SUMAJKT katika kutekeleza mradi wa ujenzi wa nyumba idadi 5,000 katika kijiji cha Msomera wilayani Handeni mkoani Tanga.
Tunawashukuru wenzetu wa Jeshi la Kujenga Taifa na Jeshi la Wananchi kupitia SUMA pia kwa namna ambavyo wameendesha zoezi hili. Mpaka kufikia leo hii zaidi ya nyumba 347 ziko tayari, na tunaamini ndani ya wiki 2 au 3 tutakuwa tumeweza kuwa na nyumba takriban 1000 ambazo ziko tayari. Tumeshajenga katika block A, B, C na D, na tunatarajia ikifika mwisho wa mwezi wa pili basi zaidi ya nyumba 1559 zingine zilizobaki kwa upande wa Msomera ambazo zitafanya jumla kuu ya nyumba 2559 kama ambavyo tumeweza kuingia mkataba na wenzetu wa jeshi waliofanya zoezi hili kwa njia ya operation. Kipekee kwa niaba ya serikali na kwa niaba yangu binafsi na uongozi mzima wa Wizara ya Maliasili na Utalii, tuweze kuwashukuru sana wenzetu wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kupitia vikosi vyake mbalimbali. Tumeona hapo wataalamu kwa kweli ambao wamebobea na kwa namna ambavyo wamekuwa na moyo wa kizalendo kama ambavyo wamekuwa na moyo huo siku zote.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Handeni Mheshimiwa Albert Msando amesema pamoja na changamoto zilizopo, Jeshi la Kujenga Taifa kupitia SUMAJKT linatekeleza mradi huu kwa jitihada kubwa.
Tumepata changamoto kubwa ya mvua, lakini niwapongeze jeshi kwa sababu wameweza kuendelea na ujenzi, na sasa hivi tunavyozungumza tuna uwezo ikifika katikati ya mwezi wa kwanza kupokea sio chini ya kaya 400 bila kuwa na tatizo lolote. Nyumba zao zitakuwa zimekamilika na watakuwa wako tayari kuweza kuingia katika maeneo hayo. Tumepokea maelekezo yote aliyotoa Mheshimiwa Waziri kwenye ziara yake ya leo baada ya kuona hali ya ujenzi inavyoendelea, na tunamwahidi waziri pamoja na Mheshimiwa Rais kwamba tutayasimamia maelekezo.
Naye kamanda operesheni Kanali Sadiki Miayo alikuwa na haya ya kusema.
Sisi kama wajenzi tumepokea maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Waziri, tunaahidi kuyatekeleza, lakini sio tu kuyatekeleza bali kwa spidi ambayo inatakiwa. Lakini pia tutatekeleza katika ujenzi huu kuhakikisha kwamba nyumba hizo zinakwenda kuisha kulingana na muda tuliopangiwa.
Kamishna wa uhifadhi Ngorongoro Richard Kiza amewataka wananchi waliopo katika mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kujiandikisha ili kuweza kuja kuishi katika kijiji cha Msomera.
Nachukua nafasi hii kuhakikishia wananchi walioko Ngorongoro ambao bado hawajafanya uamuzi wa kuhamia wa kujiandikisha na kuweza kuhama, wachukue nafasi sasa kujiandikisha ili waweze kuhamia maeneo ya hapa Msomera pamoja na maeneo mengine. Sisi kama mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro tumejiandaa kuhakikisha kwamba tunaandalia maeneo mazuri kwa ajili ya maisha yao.
Mwenyekiti wa kijiji cha Msomera akishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesema
kikubwa ni kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu kazi katika eneo hili bado inaendelea na inaonekana kwa macho. Lakini niendelee kutoa wito kwa wenzetu walioko eneo la Ngorongoro kwamba wakati ni huu, wawahi safina kabla haijafungwa, kwa sababu tutumie neema wakati bado ipo. Hii fursa ambayo imetolewa na serikali ni fursa muhimu, na naomba nitoe wito kwa viongozi wa mila muhimu kama Malaigwana waitumie hii nafasi kuelimisha jamii.
Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Angela Kairuki ndio amehitimisha ziara yake katika mradi wa ujenzi wa nyumba idadi 5,000 hapa katika kijiji cha Msomera wilayani Handeni mkoani Tanga. Nikiripoti kutoka Msomera, naitwa Koplo Steven Mapunda wa SUMAJKT TV.